بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea باب فضل الصدقة، حديث يا سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Tulifika قول يا متوم صلى الله عليه وسلم قال: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: أي من قوة إخلاصه وعظيم طمعه فيما عند الله تعالى ورغبته أن يكون العمل بينه وبين الله. Katika watu saba ambao watakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama ni mtu aliyetoa sadaqa akaificha kiasi cha kuwa mkono wake wa kushoto haukujua kile kilichotolewa na mkono wa kulia. Na hii ni kwa nguvu ya ikhlas aliyokuwa nayo na tamaa kubwa aliyokuwa nayo katika ajili atakayoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mahaba aliyokuwa nayo iwe ile amal ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. وهذه صدقة السر وشأنها عظيم. Na hii ni sadaka ya siri na jambo lake ni adhimu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال: ولا مانع أن تكون الصدقة علانية بالنية الحسنة. Na hakuna makosa wala kizuizi chochote iwe ile sadaqa mtu ataitoa mbele za watu kwa nia nzuri, la bas. Mtu akatoa sadaqa mbele za watu kwa nia nzuri, la bas. مثل الصحابي الجليل رضي الله عنه الذي تصدق عندما حث النبي صلى الله عليه وسلم على الصدقة، فجاء بصرة كادت كفه تعجز عنها. كما mfano wa yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza watu kutoa sadaqa, akaja na surra. Surra ni kile kifuko kinachowekwa ndani yake dhahabu ama fedha, lakini kimejaa ndani yake fedha kiasi cha kuwa mikono yake yakaribia kushindwa kubeba. Wadaaha baina yaday nabii sallallahu alaihi wasallam, kachukua akamwekea Mtume sallama mbele yake, kwa hiki mimi natoa ya Rasulullah. Fatataba'a as-sahabatu ala ithri dhalika, masahaba wakaanza kufuatana baada yeye kutoa, wengine wakawa sasa wafuata ule mtindo wake na kutoa. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallam akasema: man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un.
Hii ndio maana sahihi ya man sanna fil islam sunnatan hasana, sababu hili jambo la kutoa sadaka si bid'a katika dini, jambo liko katika dini. Kwa yeye amelihuisha baada ya kuwa kana kwamba limekuwa halifanywi na mtu, akalikuhuisha lile jambo, basi huyu atapata ajiri yake na ajiri ya yule atakayetendea kazi kile alichokihuisha baada yake, watu wakimfuata na yeye apata ajira bila ya kupunguziwa wale watakaomfuata katika ajiri yao chochote. Fa in kana hadha liqasdi tahrik al-akharin, ikiwa malengo ya kutoa sadaka mbele za watu ni kuamsha na wale wengine, kuwachangamsha ili na wao pia watoe sadaqa, wahathihim ala sadaqa, himiza watoe sadaqa, fa hina idhin takunu hasanatan idha u'linat, katika hali kama hii itakuwa ni jema zaidi ikiwa mtu atatoa wazi mbele za watu. Fal aslu fi sadaqati almar'i an yusirraha, asli katika sadaka ya mtu anayotoa iwe ni siri baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, illa idha kanat hunaka maslahatun fi i'laniha, isipokuwa ikiwa kuna maslaha katika kutangaza wazi ama kutoa mbele za watu, basi itakuwa ni bora. Wakana i'lanuha an niyatin hasana wa qasdin tayyib, na iwe kule kuitangaza kwake ile sadaqa ni kwa nia nzuri, nia njema na malengo mazuri. Amma idha a'lanaha al-insanu riya'an lam yaqbalha Allah minhu, ama ikiwa atangaza ile sadaqa riya'an, ili kujionyesha, basi kama ile haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. لقوله تعالى في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه أو أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. Allah ni mkwasi zaidi, hahitaji chochote katika amali zetu kuliko wale mnaowashirikisha na yeye. Kwa mwenye kufanya amali yoyote akamshirikisha Allah na yeyote mwingine, basi Allah atamwacha na ile amali yake iliyo na shirki ndani yake haikubali. Na hapa yatupelekea katika kuchunga sana, na mara nyingi huwa ni bora zaidi ile amali ikiwa kwa siri kuliko ikiwa wazi, isipokuwa ikiwa kumetokea hali ambayo wajua kuwa nikiifanya wazi hii sadaka itakuwa ni sababu ya kuhimiza watu, basi hapo uweza kuisema kwa wazi, la bas. Qala wa ikhfa'u almar'i sadaqatahu hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu huwa min mubalaghatihi fi ikhfa'i sadaqatihi. Mtu kuficha sadaka yake mpaka kiasi cha kuwa mkono wa kushoto haujui kilichotolewa na kulia, basi ni katika kufika upeo katika kuificha ile sadaka. Hatta inna ba'd as-salaf min mubalaghatihi fi hadha al-bab fa inna al-mutasaddiq alayhi la yadri man tasaddaqa alayhi. Salaf katika mlango huu baadhi ya salaf ilifikia hali katika namna walivyokuwa wakificha sadaka yao mpaka anayepewa sadaka hajui yule aliyempa nani. Yani hii ni baina yake yeye na Allah. Hata yule aliyepewa pia hajui nani anampa, hajui, yaona imekuja tu. Yati fi jawfi al-layl wa ma'ahu at-ta'am wal-libas wal-ghidha, usiku wa kiza aja kwa nyumba ya maskini, amebeba chakula, nguo, chakula kimebebwa pale. Fayadhahu 'inda babi al-faqiri wa yatruqu al-baba wa yamdhi, kisha aweka katika mlango wa yule maskini, agota ule mlango kisha yenda zake. Akifungua yule mtu aona Kile alichowekewa pale hamuoni yule mtu. Na hili alikuwa akifanya sana Zainul Abidin rahimahullahu ta'ala, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya sana. Hakujulikana kuwa yeye ndiyo anayetoa sadaka mpaka alipofariki. Watu walipokuwa mosha wakapata kovu kubwa sana katika maungo yake, kumbe yeye ndo alikuwa akibeba zile sadaqat akipeleka kwa fukara, na hawakukosa zile sadaka mpaka baadaye kufa. Wakawa hawaoni tena kile chakula kilikuwa kikiwa usiku usiku, wakajua ni yeye, hakuna mtu mwingine, yeye alikuwa akifanya hivyo, hakuna mtu alikuwa ajua. Radiyallahu anhu wa arda. Fala yadri alfaqiru man wada'ahu, faqira akifungua mlango hajui nani ameweka. Hatta inna ba'd alfuqara lam ya'lamu bishakhs alladhi kana yunfiqu alayhim illa bimawtihi. Kafikia hadi baadhi ya fuqara walikuwa hawajui ni nani anayewapa sadaqa mpaka baada ya kufa kwa yule mtu. Lamma mata inqata'at, alipofariki ikawa hakuna tena kitu chaje. Fa'arafu annaha kanat minhu, wakajua huyu ni mtu fulani, sasa amefariki hakuna tena, ilikuwa ni yeye kumbe akifanya hivyo. Min mubalaghatihi fi ikhfa'i sadaqa, namna alivyokuwa akiificha sadaka, litakuna sirran bainahu wa bain Allah ta'ala, ni siri baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, bas hakuna mtu mwingine ajue. Wallahu almusta'an. Ani jambo aziz jiddan. Nafsi ya mwanadamu yapenda kusifiwa. Mara nyingi nafsi ya mwanadamu dhaifu yapenda kusikia mtu akiisifu, na haswa ikiwa mtu amekusanya baina ya huo udhaifu wa nafsi ambao kila mmoja nao, kisha akakusana na jahili, kutojua ile hatari ya mtu kufanya kwa ajili ya watu wamuone, kwa ajili ya watu wamzungumze, basi ndiyo yazidi kuharibu, na ndiyo yale nyinyi mwayaona. Subhanallah, mtu yotoa sadaka sasa hivi atakapigwa picha kuwa yeye wamtolea sadaka mtu fulani, kisha ile picha anayopigwa iwekwe kwenye magazine, hapa akiwa mtu fulani atoa sadaka kwa mayatima wa nyumba fulani mfano, au kwa maskini wa mahali fulani, afanya aonekane, so ajulikane kwa yeye atoa sadaka. Almuhim, mtu atakikana ajiogopee nafsi yake kutokamana na kuharibu amali yake, sababu ni nafsi dhaifu. Wewe na tushawahi kulizungumza sana hapa, ibada ya haji na umra ni katika ibada ambazo mara nyingi sana watu huteleza wakaingia kwenye riaa bila wao kujua. Kwanzia mtu yatoka nyumbani, pengine ameivaa ihram kabisa yake, apiga picha, sasa yuanza kuiweka profile picture ya WhatsApp, hivi niko safarini, niombeeni jamaa. Si niombeeni, nioneni jamani, nenda. Ukiona nika niombeeni jamaa, ujue nioneni basi hivi nenda mimi ndakufanyia ibada ya haji ama umra. Enda we. Akifika kule akiwa yofanya tawaf, aweka live stream, alafu utaona na vile vigongo vile, si vigongo vya kutoka vya kishetani vile virefu vile, kisha ile simu iko juu, labbaik allahumma labbaik, ajifanya angalia angalia, labbaik allahumma. Ewe watu wakiingia wakati wote mitandaoni wamuone afanya hija, ama kama afanya umra yafanya tawaf, kisha akifika pale kwenye haja, Allahu akbar, Allahu akbar, tafikira salimia Allahu akbar nini, aonekane bwana, mashaallah. Bado sasa atasongia kwenye Alkaaba apige selfie, cha piga selfie. Na kuna wengine wallahi ya mambo yatokea jamani, wallahi alazim yatokea, mtu ajifanye waswali kwenye tashahud, ampa mwenzake simu ampige picha, Piga basi. Wallahi alazim yafanyika Masjid an-Nabawi, Masjid al-Haram. Na siku Allah akikujalia uende, fungua macho utayaona ninayozungumza. Kisha akishapigwa picha papo, inatoka vizuri. Kumbe alikuwa hata kuswali aswali. Yani ria na uongo juu. Ria alafu si ibada, kumbe alikuwa nketi pose. Ya uongo kabisa. Ama wale wanaokwenda kwenye milango ya Masjid an-Nabawi wa Masjid al-Haram, ile milango vile ni mzuri na nakshi. Basi hapa pafaa sana hapa kubwa picha. Kisha yuenda pale ajifanye inua mikono. Kisha jisikitisha hivi. Ainua mikono juu kama yuomba nini? Wallahi haombi dua. Ni pozi tote ya kuomba dua hivi. Alafu ile picha iwaje ibandika nyumbani. Nyumbani kwake akija itengeza kubwa, kisha ibandika. Kisha akitoka yeye haji pale, mashallah, watu waje kumtembelea nyumbani. Ona hii basi ndikuwa niko ninio hii. Hii ilikuwa pale Arafa hii. Ilikuwa raha wewe. Ibada ya haji tamu, natamani nirudi tena. Urudi tena unakofanya nini? Kufanya tua. Riaa wa sum'a. Wallahi nafsi dhaifu. Nafsi dhaifu jiddan. Hata kama wewe una mtihani wa picha, basi ila ibada yako chunga sana. Ila ibada yako ichunge sana, chunga sana. Fanya baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada, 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 nafsi dhaifu. Mtu aweza kuharibu ibada yake baada ya miaka. Ameifanya miaka 20 iliyopita. Lakini akaja akaizungumza kwa sababu atakasifiwe kwa miaka ijayo, akaharibu ibada yake ambayo ilikuwa ni baina yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. قوله صلى الله عليه وسلم ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Mtu wa saba ni yule ambaye amekaa peke yake akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma Quran kwa mfano, au akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka machozi yakamtoka kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay bainahu wa bain Allah, baina yake na Allah. Wa hadha min ikhlasihi wa adhimi iqbalihi ala Allah, na hii ni kutokamana na ikhlas aliyokuwa nayo na kuelekea kukubwa kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhimi tamaihi fima inda Allah, na tamaa kubwa aliyokuwa nayo katika yale yaliyoko mbele ya Allah katika ajri. Fafadat aina, machozi yakamtoka, macho yakatoa machozi. Ay nazala ad-dam'u min aynayhi min khashyati Allah, machozi yakamtoka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا مقام عظيم في خلوة العبد بينه وبين الله تعالى، sehemu adhim jiddan, mtu kubaki kando baina yake na Allah. Na hili jambo lampasa Muislamu kila wakati awe atajiwekea au kila siku atajiwekea muda baina yake yeye na Mola wake, amtaje Allah subhanahu, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ajihesabu nafsi yake, je, ni yepi katika akhiri anayoyafanya na ni yepi katika shari aliyoteleza, aombe maghfira kwa Allah, muhasabatu nafs, na amtaje kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Soma Quran, muhimu sana baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili hutokea vizuri wakati wa usiku, qiyamul layl, uko peke yako baina wewe na Allah, wala siyama fi jawfi al-layl, haswa haswa katika usiku, wa thuluth al-layl al-akhir waqt an-nuzul al-ilahi, thuluthi ya usiku ile ya mwisho katika wakati wa kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya kwanza, wa sukuni al-kaun wa hudu'i an-nas, wakati wa watu wametulia, ulimwengu umetulia kabisa, watu wametulia kabisa. Qala sallallahu alayhi wasallam yanzilu rabbuna ila samai dunya fi thuluth al-layl al-akhir, Mola wetu mlezi hushuka katika hii mbingu ya dunia inapofikia wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku.
Haya maneno ameyazungumza Mtume sana, yanzilu rabbuna. Wakaja watu wengine wakasema anayeshuka si Allah, anayeshuka nani? Malaika. Nani auambia nyinyi? Haiwezekani. Vipi Allah atashuka? Ona hili swali la kaifa hili limewapoteza wengi katika hawa ahlul bid'ah. Allah ametueleza kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye hushuka katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Sisi tumeelezwa kuwa Allah hushuka, tumwamini Mtume sallam kama alivyosema. Ashuka vipi? Allahu a'lam, hatujui sisi. Hatujui sisi ashuka vipi, Allahu a'lam. Lakini tuamini kuwa Allah hushuka katika mbingu ya kwanza kila inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku. Na katika munasaba huu pengine pia nawakumbusha maneno ambayo ahlul bid'ah hasatan au makhurafi humwenezea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Battuta ar-Rahal, shule nafikiri wale waliosoma shule walisoma kule, aitwa Ibn Battuta the Navigator, sema hivyo, tuzunguka, hana kazi ya kufanya, kazi yake yazunguka ulimwenguni, andika nilivyofika Mombasa niliona hiki, nilipofika huku niliona hiki. Amezunguka karibu ulimwengu mzima, mpaka mamol makubwa nchi za huku Uarabuni. Ibn Battuta, Ibn Battuta huyu jamaa ni rahal, alikuwa ni mtu wa safiri, kisha yuandika yale mambo yanayotokea, lakini alikuwa muongo, alafu khurafi, ni khurafi kisha muongo. Katika mwaka wa 727 katika matukio aliandika ni kuwa alikwenda Dimashq, Damascus, Suria, Sham. Pale akamkuta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yasema akamkuta pale yuko juu ya mimbar akhutubu khutba ya Ijumaa, ndio alivyoeleza yeye. Akauliza muulizaji wakati yeye wa khutubu, kaifa yanzilu rabbuna, Mola wetu yoshuka vipi kutoka juu, ashuka vipi kuja mbingu ya kwanza? Sema fanazala min ala al-minbar, Sheikhul Islam akashuka polepole kutoka juu ya mimbar, huku yuwasema yanzilu kanuzuli hadha, ashuka kama hivi unavyoniona mimi ninavyoshuka. Basi ama khurafi, kafiri huyo huyo. Taratibu basi. Wajua ukidanganya pia angalia, pima pima ujue kudanganya. Wanaovioni wakamkosoa Ibn Battuta kwa tarehe ile tarehe aliyoitaja Sheikhul Islam ashakufa. Yani kama leo wazungumza mtu akufa mwaka jana, ufahamu, wasema ninakwenda Mombasa nikamuona mtu akufa mwaka jana, kisha uandike na tarehe, ikiangaliwa wewe ulikutana naye kwenye ndoto wewe ama ulikutana naye akiwa mzima? Maana ashakufa. Sheikhul Islam umri wake wa mwisho alikuwa wapi? Alikuwa jela, amefungwa jela. Hiyo khutba alitoa vipi juu ya mimbar mwanzo hiyo? Alafu Sheikhul Islam amekufa mwaka huo huo 727, huo huo amekufa na nkufa jela. Yani bimaana kuna miaka hapo nyuma tangu afungwe jela. Na nyinyi makhurafi mlimfunga, alafu pia mumsingizie juu ampanda juu ya mimbar akashuka hivyo, kisha asema nzilu kanuzuli hadha. Lakini sahali, Sheikhul Islam ana vitabu vingi ameandika katika aqida. Tuonyesheni kimoja tu anasema maneno haya, kimoja tu tuisha. Hapo ndio wameshindwa katika tarehe. Kiangalia Ibn Battuta amefika Sham wakati Sheikhul Islam mmoja katika ima shakufa au yuko jela. Sasa alitoa khutba wapi? Hiyo khutba ya Ijumaa alitoa wapi? Na wapa hii akiba maneno mtakuja kuyasikia haya. Unajua makhurafi akitaka kuchafua siku moja utakuja kusikia. Ukisikia mwanzo cheka kidogo, kisha mwambie lini ilikuwa, muulize mwaka gani. Usharejea kitabu cha Ibn Battuta asema mwaka gani? Ha, mwaka huu Sheikhul Islam alikuwa wapi? Turudi katika vitabu vya tarikh.
Yuko jela. Hiyo mimbar ya jela aliingiaje Ibn Battuta huko ndani? Ama ni askari jela? Kuna mimbar mwanzo huko ndani jela. Sheikhul Islam alifungwa umri wake rahmatullahi alayhi alipata tabu sana kutoka na ahlul bid'ah. Na tabu anayoipata si kwa kuwa eti ni kwa sababu yale maneno aliyokuwa akiyazungumza yenda kinyume na vile walivyo, akawa awakosoa kuwakosea katika sheria ya Allah, na ni mtu ambaye Allah alimpa ilmu kubwa sana, mpaka al-Imam Adh-Dhahabi akasema lau kama nitasimamishwa baina yani ar-rukn wal-bab, kisha nikaulizwa mimi wajua mtu ambaye ana ilmu kuliko Sheikhul Islam, asema ningeapa sijaona mfano wake. Al-Imam Adh-Dhahabi mwanafunzi wake, wala asema wallahi Sheikhul Islam lam yara ahadan mithlahu, hajakutana na mtu ana ilmu kama yeye mwenyewe. Maisha yake hajaona mtu ana ilmu kuliko yeye. Haya maneno Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi akimueleza ilmu yake. Sasa hili ndio lilikuwa kero, na hakuna kero kwa ahlul bid'ah kama ilmu yako ikizidi. Kila ukiona ilmu nyingi wewe na wewe ni mtu wa sunna, wazidi kuchukia. Na haya maneno Ibn al-Wardi rahimahullah ta'ala amezungumza vizuri sana, fi izdiyad al-ilmi irghamu al-ida, kila ilmu ikizidi azidi kuchukia adui yako. Sheikh al-Islam akabebewa chuki namna hii. Almuhim, yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna, Allah Mola wetu mlezi yuashuka. Vipi hatujui sisi, lakini tuamini sisi yashuka. Ila samai dunya fi thuluth al-layl, fi thuluth al-layl al-akhir. Wakasema la, ni malaika huyo anayeshuka. Haya, wakaulizwa, fayaqulu, malaika asema, man yasaluni fa'utiyahu, nani aniomba mimi nimpe. Ukimwomba malaika utakuwa nani? Si mushrik. Ah, wajua si malaika. Afikiria tena si nini? Ah, zinazoshuka rehma zake ndio zashuka. Mmoja nimemsikia kwenye redio moja hapa asema zinazoshuka zile rehma zake. Tumwambie sawa, rehma zake zashuka, zashuka kutoka wapi? Kutoka juu. Ah, tujibu Allah iko wapi? Sema Allah iko wapi? Ikiwa rehma zake ndio zashuka, si yeye. Asema rehma zake ndio zashuka. Tufanye kwa mfano ni kweli, ni hivyo. Si kweli lakini tuseme ni hivyo. Zashuka kutoka wapi? Kutoka juu. Kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo Allah iko wapi? Huku itikadi nyingine imegonga. Hivi ndivyo ilivyo, walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ikiwa itikadi yako haitoki kwa Allah na mtume wake, itagongana kweli kweli. Nyinyi si mwasema Allah hayuko juu, mwakataa kuwa Allah yuko juu, kisha mwasema anayeshuka malaika. Mkiambiwa sasa malaika atasema man yasaluni fa'utiyahu man yad'uni faastajiba lahu. So, malaika hawezi kusema hivi. Sasa ni lazima awe ni Allah ndiye anayezungumza hivi. Basi si yeye, ni rehema zake ndio zashuka. Kutoka wapi? Kutoka juu. Kwa hivyo Allah yuko wapi? Ha, wajua warudi pale pale tu, hesu bes. Hakuna raha kama i'tiqadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Wallahi i'tiqad raha, roho yako baridi kabisa. Qala Allah qala Rasuluhu, bas ala fahmi salaf. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani aniomba mimi maghfira nimsamehe. فإذا وفق العبد للوقوف بين يدي الله عز وجل والتأمل في آياته والتدبر في كلام فبكى من خشيته فإن ذلك من موجبات الظل يوم القيامة. Allah akimwafikisha mja kusimama mbele ya Mola wake akataamali aya za Allah subhanahu wa ta'ala, akazingatia maneno ya Allah, akalia kwa kumhofu Mola wake kwa khashya, basi hii ni katika sababu zinazomwajibishia yeye kuwa katika kivuli siku ya kiyama. Alhasil anna hadha alhadith hadithun adhim mubarak. Hii hadithi ni hadithi adhim iliyo na baraka. ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء السبعة الذين كمل كل واحد منهم العبادة التي قام بها. Mtume صلى الله عليه وسلم awataja watu saba Ambao kila mmoja amekamilisha ile ibada aliyosimama kuifanya. Fafazu bi anna Allah yudhilluhum yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, wakafaulu na kujishindia kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake. Kwa nini tunasema kivuli cha arshi yake? Kwa hadithi pia ile thubutu ambayo tulisoma kwa mwanzo kuwa kivuli kinachokusudiwa hapa ni cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyobainishwa na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndiyo mwisho wa maelezo ya hadithi hii insha Allah taala. Tukirudi tena tutakwenda katika hadithi inayofuata, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.